Ninawasalimu wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Karibu ili niweze kuwapasha na kuwapakulia yale ambayo yametendeka. Hongera timu ya Kenya ya Harambee Stars kwa kuweza kuicharaza timu ya Morocco bao 1-0. Jinsi ambavyo tunazungumza, kikosi cha Kenya kimeweza kufuzu kwa robo fainali. Hongera sana vijana wa Kenya kwa kuweza kuinua jina letu Kenya mbele. So, kwa wapenzi wa mpira ilikuwa ni vizuri niweze kuwafahamisha. Mpira ushakamilika na vijana wa Kenya wamekwisha shinda, wamepata milioni nyingine. Jinsi ambavyo William Ruto aliweza kuahidi, sijui kama ataweza kuwapea. Karibu ili niweze kuwapasha. Kanda zinazidi kutolewa, mpenzi mtazamaji, ninazidi kutumiwa kanda kutoka kwa ule mkutano ambao Rais William Ruto aliweza kufanya na vijana wa Gen Z zaidi ya 10,000 katika ikulu ya Nairobi. Rais Ruto aliweza kuwaalika vijana wa Gen Z katika ikulu ya Nairobi, akawapikia mchele, mchele ambao hawakukula. Sasa ninatumiwa kanda, kumbe serikali chini ya utawala wake Rais Ruto, wale vijana ambao walikuwa Statehouse, kila mmoja aliweza kupewa soda, soda ya chupa. Bana, vijana walikataa kukunywa ile soda, wakatupa vile vile, kwa sababu kanda ambayo ninatumiwa inaonyesha vijana wakiwa wametupa zile soda ambazo waliweza kupewa upande wa ikulu ya Kenya. Sijui walikuwa wanahofia nini, kwa sababu kanda ambayo ninaonyeshwa kuna kijana ambaye anazungumza kwamba sisi hatukunywi soda ambazo tunapewa kutoka upande wa ikulu, wamezitupa. Je, ni kitu gani ambacho kiliweza kusababisha vijana hawa wakakataa kukunywa soda ambayo walipewa upande wa ikulu? Angalia hii kanda.
Mea kiburi. Unaona hizi zote ni soda na hatukunywi, tatuwaoneshe. Tumemea kiburi. Ah, hii ni kiburi tumemea. Wewe ni safaras. Tumemenyea kiburi. Soda main. Nazitupa. Hebu ona gabo. Wewe ona gabe. Masafara tumemea kiburi. Hiyo ni gabo. Gabo yetu tunarogota hadi masoda. Gabo ya Statehouse. Na kuja tu Statehouse. Gabo iko hivi.
Hao ni vijana wa Gen Z ambao walikuwa wamelipwa wakapelekwa ikulu waende kuimba two term. Wakatoka pale njiani walikuwa wanaimba one term. Yaani nafasi ikitoka ya pesa kukula, kula, alafu utarudi ile fomu ya kawaida. So vijana walikula pesa wakarudi ile fomu ya kawaida ya kusema kwamba Ruto must go. Wakapewa mchele wakamwaga, hawakukula, wengine hawakukula. Wakapewa soda hawakukunywa. Ndizo hizi ambazo umeweza kuona wakiwa wametupa, na wanaeleza vizuri kabisa wamemea kiburi, hawakunywi soda ambazo wamepewa kutoka ikulu ya Kenya. Maybe waliweza kuhofia maisha yao. Hivi majuzi palikuwa ama palitokea na madai kwamba Orengo aliweza kutiliwa sumu akiwa upande wa Statehouse. Maybe na wao waliweza kuhofia. Lakini Rais Ruto alikuwa amewaita upande wa Statehouse vijana hawa wa Gen Z kwa sababu ya economic empowerment. Eti anataka kuweza kuwapiga jeki ili waweze kujimudu kimaisha. Upande ule wa Statehouse nikaweza kuona akiwa amenunua matenki, akiwa amenunua mashine za kufyeka nyasi, akiwa amenunua pikipiki, akiwa amenunua hizi mashine za kuosha magari ape vijana wa Gen Z. Nikaona akiwa ameunda hizi toroli za kuchemshia mayai, haya mayai chemsha, pamoja na nikaona akiwa amenunua speakers pamoja na mixer.
Eti anapea vijana wa Gen Z ili waweze kujimudu kimaisha. Lakini kulingana na ripoti ambazo nimeweza kupewa, wale vijana waliweza kuambiwa waingie kwenye vikundi. Unaingia kwenye kikundi, maybe kikundi cha watu 100, mnapewa pikipiki. Sasa hii pikipiki watu 100 mnaenda kuipata kivipi? Okay, let's assume tumepewa pikipiki watu 100. Hii pikipiki tutaenda kuitumia vipi? Huyu aendeshe leo, mwingine aendeshe kesho, mwingine kesho. Itapita miezi 4 kabla mtu wa kwanza kuguza. Itapita miezi 4 ndiposa yule mwenye aliweza kuendesha wa kwanza akapata maybe shilingi 200 ndio tena kuje kuishika. Katika kanda hii tunataka kuweza kumsomea Rais William Ruto, tumwambie kwamba haya mambo anayafanya hayana umuhimu. Anapaswa kuweza kufanya mambo ambayo yatasaidia vijana wa Gen Z milele na milele, sio hizi vitu vya muda ambavyo anawapea. Badala ya serikali ya Kenya Kwanza kutafuta mbinu ambayo watamaliza nayo ukosekanaji wa ajira katika taifa letu la Kenya, eti suluhu ya serikali ni kupeana bodaboda kuelekea kwa vijana wa Gen Z ambao wameweza kusoma, wako na degree, wako na diploma kwa nyumba, wengine wako na masters, eti anawapea bodaboda waweze kuendesha, na wanasema eti kwamba wanapiga jeki vijana wa Gen Z waweze kujimudu kimaisha. Hiyo sio kazi ambayo wameweza kuundia vijana wa Gen Z, bali wameweza kufunga kijana huyu ama vijana hawa ambao wameweza kupewa bodaboda na viongozi kwenye umaskini. Wameweza kuwafunga kabisa kwenye umaskini kwamba nyinyi tumeweza kukupea hii pikipiki ama tumeweza kuwapea hii pikipiki, mtegemee kila ambacho mtakuwa mnapata kila siku. Maybe leo ukipata 100, hiyo ndio unategemea. Ukipata 200, hiyo ndio unategemea. Badala ya kuweza kumpea kazi ambaye aliweza kusomea. Why can't the government create employment for this youth ile ambayo waliweza kusomea? Kama ni manufacturing, waweze kuwapea manufacturing. Kama ni processing, waweze kuunda ajira pale, ajira ambazo tunajua ni permanent. Vijana watakuwa pale, vijana watakuwa wanafanya kazi pale ili kuweza kuhakikisha kwamba wanajimudu kimaisha. Innovation, uvumbuzi, waweze kuweka vijana pale. Sasa hivi ni dijitali, vijana wanaweza wakavumbua mambo mengi. They can innovate many things. Instead of wasting Gen Z's minds kuweza kuwapea pikipiki eti kwamba nimekupea pikipiki endesha sasa, hiyo ni empowerment. Hiyo si empowerment, bali ni kumfunga kwa umaskini. Unamwambia kwamba nenda utafute 100 kwa siku ukae hapo, badala ya kuweza kumpea kazi ambayo itamsaidia milele na milele. Imagine sasa serikali hii inachukua kijana wa Gen Z mpaka Statehouse kwenda kumpea token ya shilingi 2000. Hizi shilingi 2000 ambazo wanawapea zitawasaidia kivipi? Ha? Hizi shilingi 2000 ambazo wanawapea zitawasaidia vipi? Kumbuka kwamba huyu kijana ambaye anapewa shilingi 2000 amesoma, yuko na degree, yuko na diploma, yuko na masters. Badala ya kuweza kuundiwa kazi ambayo itadumu, wanapewa shilingi 2000 na kupewa wheelbarrow waweze kusukuma, na kupewa ile kiti ya kuuza mayai waweze kusukuma.
Yaani ni kana kwamba serikali hii inakufunga kwenye umaskini. Kipindi ambapo unaona rais wa taifa anaketi kwenye bodaboda, anaendesha bodaboda eti kwamba anapeana kuelekea kwa kijana wa Gen Z, amemfunga kwenye umaskini. Kipindi ambapo unapata rais anapeana hizi mashine za kuosha magari, ameweza kufunga yule kijana kwenye umaskini. Anamwambia yule kijana kwamba wewe utakuwa unategemea kazi ya kila siku kuosha magari, hapo ndipo umetoshea. Na hayo ni matusi. Badala ya kuweza kumpea kazi ambayo itamsaidia, kazi ya kimaisha, kazi ya kudumu milele, sasa wewe unampea gari. Sasa hebu niambie, matope yasipokuwepo, unampea kitu ya kuosha gari. Matope yasipokuwepo, gari itaoshwa vipi? Kipindi cha vumbi sana gari ioshwi. Magari yanaoshwa kipindi cha matope. Sasa na matope yasipokuwepo, huyo kijana analala njaa. Wacha wapeane kazi kulingana na kila ambacho kijana ameweza kusomea. Na nielewa mpenzi mtazamaji. Na tabia nyingine ambayo hii serikali iko nayo, imagine rais anapeana pikipiki na anaambia watu wa kamera wamshike video. Anapeana pikipiki akiambia mtu wa kamera kwamba aweze kumshika video ili aweze kuitundika online, aweze kuonekana kwamba ameweza kuwasaidia vijana kwa kuweza kuwapea pikipiki. Hajaweza kuwasaidia, bali anawatusi vijana kwamba nyinyi ambao mnajiita Gen Z's, kaeni kwa mapikipiki. Na kitu ambacho yeye anataka kugeni kutoka hapo kwa kuweza kuchukua video ni siasa, aweze kuonekana kwamba yeye anawajali wananchi, anawajali vijana, instead ama badala yake hawajali. Kipindi ambapo unapewa bodaboda hakujali huyo mtu, huyo mtu anakutukana. Imagine taifa hili letu la Kenya chini ya utawala wa Mheshimiwa Ruto, tuna waste talent mbalimbali, talent za manufacturing, talent za processing, talent za innovation. Imagine akili mzuri ya kuweza kufanya kazi ni akili ya kijana ambaye yuko between 20 up to 30. Hao vijana wakipewa kazi wanaweza wakaifanya vizuri kabisa. Hao vijana wakipewa ile kazi ambayo wameweza kusomea wanaweza wakaifanya vizuri kabisa, kama vile ya innovation, manufacturing, processing pamoja na mambo mengine. Badala yake tuna waste akili hii ya vijana wa Gen Z kwa kuweza kuwapea vitu kama vile kuosha magari, vitu kama vile matoroli ya kuuza mayai. This is a cursed country under William Ruto. Mimi nimeketi chini tangu jana nikafikiria kipindi ambapo napata rais ameweza kutandika toroli ya kuuza mayai hapa, pale ameweza kuweka viti, pale kwingine ameweza kuweka tanks, pikipiki, eti kwamba he is empowering Gen Zs. How now? He is not empowering Gen Zs. Instead, anafunga vijana wa Gen Z kwenye umaskini. Kama anataka kuweza kuwasaidia vijana wa Gen Z, aweze kuwaundia kazi kwenye manufacturing, processing pamoja na innovation. Hiyo ndio inaweza ikasaidia kizazi hichi kipya. Kijana amesomea ualimu, mpee kazi ya ualimu. Kijana yule ameweza kusomea industrial chem, tafadhali mpee kazi ya industrial chem. Sio unaweza ukamtoa kutoka kwa industrial chem unampea mjengo. Hapana, that is now wasting Kenyan minds. Unaita vijana kuelekea Ikulu, unawapea soda, alafu unawaambia nitawaita tena siku nyingine nitawaeleza. So what? What is your take?